Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Mathalan kama jihad, sasa wanaruhusiwa kwa sababu ni watu sasa wameleleka katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wamekomaa, na ndio maana utaona hata wanachuoni wakachukua ile taarifu kwamba ya ile madani kwamba ni aya yoyote, inal Qur'an al-madani wama nazala min al-Qur'an ba'da al-hijra walau kana nuzuluhu fi ghairi al-madinati al-munawwara, kwamba itahesabika kwamba hii ni madani, imeshuka Madina kwa kigezo tu ambacho inaangaliwa kwamba imeshuka baada ya Mtume kwa Madina.
Maisha ya Madina, Waislamu kwa ujumla walikuwa wakiishi chini ya utawala wa kishirikina, utawala ambao ulikuwa kwa kiasi kikubwa unawavuta kwenye kuabudu masanamu na vitu vya namna kama hiyo.
Ukweli ni jambo la kufurahisha na la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa Qur'an, na tukizungumza Qur'an. Mashekhe wapo tayari kuizungumza Qur'an katika upana wake kadri ya Allah atapowajalia tawfik. Tulizungumza hapo nyuma masala mazima ya mahusiano ya mwanadamu Muislamu na Qur'an, ikaelezwa ule ukubwa na utukufu wa Qur'an, ikaelezwa tofauti ya Qur'an na vitabu vingine vilivyotangulia na mengine mengi, lakini vile vile ikaja ikateremshwa ikazungumzwa Qur'an, ile athari ya Qur'an inawaathiri vipi makundi mbalimbali katika jamii. Kulingana na mfuatano huu, ni bora hivi sasa tuzungumze swala zima linalohusiana na ule uteremkaji wa hiyo Qur'ani yenyewe ambayo tumeona miongoni mwa kazi zake katika darasa au katika vipindi ambavyo vimetangulia. Na kweli mimi si msemaji sana, lakini nimependelea na ninaona raha na fakhari kuwakaribisha mashekhe wako hapa ili waweze kuzungumza swala zima ambalo na hasa litaangalia ile hekima ya kuteremka Qur'ani ama kuteremshwa Qur'an munajjama. Munajjama maana yake ni kidogo kidogo. Wataeleza mashekhe. Nianze na Sheikh Taha Suleiman Bani ili aweze kutupa kuna hekima gani, ni busara gani ambayo ipo katika hali nzima ya kuteremshwa hii Qur'an kwa vipande vipande au kwa hatua kwa hatua. Sheikh Taha, karibu katika hadhira.
Ni fursa adhim katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukiamini kabisa ile kauli yetu mbiu kwamba Qur'ani tukufu ndiyo manhajul haya, Al-Qur'anul Karim manhaju alhaya, ikiwa na maana ya kwamba Qur'ani tukufu ndiyo utaratibu wa maisha ya wanadamu wote, bali tunaweza kudiriki kusema ndiyo utaratibu wa maisha ya viumbe wote. Sasa tukienda kwenye kipengele ambacho mwenyekiti amekigusa, ni kweli inasadikiwa kwa vitabu vingi viliteremshwa kwa mkupuo, iwe ni Taurat, iwe ni Injil, iwe hizo Zabur, iwe Suhufu Ibrahim, suhuf kadhaa, vimekuja kwa wakati mmoja. Sasa kulikoni hii Qur'ani ujio wake Hauko katika sura hii. Jambo hili kwa sisi ni kutaka kujua hikma, lakini wako wenzetu ambao waliuliza swali kama hilo sio kwa kutaka kujua hikma, ni kama kujenga hoja. Kama kweli Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi kwa nini kisije katika utaratibu uliotumika katika vitabu vilivyotangulia? Hawakujua maskini kwamba hii Qur'ani ina mumayizat. Swali hilo liliulizwa na Allah tabaraka wa taala akajibu. Sasa sisi kulikoni au kuna hikma gani? Sisi hikma namba moja katika mambo ya Uislamu ni pale inapokuwa jambo Allah mwenyewe ndio ametuchagulia, basi sisi tunajua kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye Al-Hakimul Alim, akituchagulia jambo, hikma namba moja ukituuliza kuna hikma gani, tutakwambia hikma namba moja ni kwa sababu Allah ndivyo alivyotuchagulia au ndivyo alivyochagua jambo liwe. Kwa hivyo hikma namba moja ni kwamba Allah mwenyewe ndio alivyotaka. Lakini zaidi ya hayo, kwenye hilo amesema kama ilivyo katika Al-Furqan aya ya 32, Allah tabaraka wa taala anasimulia ule au yale mapendekezo ya wasiokuwa Waislamu juu ya Qur'an. Anatusimulia kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida, na wakasema au walisema wale waliokufuru, kwa nini basi, mbona kama kweli Qur'ani ni kitabu cha Mungu kama vilivyotangulia, mbona hakuteremshiwa kwa mkupuo mmoja? Allah anajibu kadhalik, kwa maana ai anzalnahu kadhalik, yani tumeiteremsha kama hivyo mnavyoona, kwa maana si jumlatan wahida bali munajjama. Lengo kuu linuthabbita bihi fuadak, ili kuimarisha, kuweka wepesi wa kuipokea na kuikamata vizuri, ukamakinika na hiyo Qur'ani kwenye moyo wako. Wa rattalnahu tartila. Sasa hii ukiangalia Qur'ani yenyewe utakuta ziko aya nyingine zinaashiria kwamba Qur'ani hii kuteremka kidogo kidogo, kwa maana munajama tunazungumzia ni kumjia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Vinginevyo kuna wajihi ule mwingine unaosema kutoka Lauhil Mahfudh kuja hapa katika wingu wa dunia. Wanataja kijieneo Baitul Izza, wanasema kweli ilikuja kwenye mkupuo mmoja, lakini hiyo haikujenga maswali kwa sababu si jambo ambalo linatuhusu sisi katika maisha ya kila siku. Ndio maana swali limeelekezwa katika hii kuja munajama, inakuja kidogo kidogo. Kwa hivyo hikma nyingine alisema Mwenyezi Mungu linuthabbita bihi fuadak, na hii tumesema ni Al-Furqan 32. Ukisogea mbele unakuta hikma nyingine inatajwa musayaratul ahdath. Musayaratul ahdath manake kwenda sambamba na matukio. Likitokea jambo litaka ufumbuzi, inakuja sambamba. Yani sio kwamba iwe kuna kitu cha zamani kitafutwe, sio, hapana, upya ukileta inakuja nyingine. Allah tabaraka wa taala anasema katika hiyo hiyo Furqan 33, wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira, hawakuletei mithali, hoja, ubishi wa aina yoyote, ila huwa tunakuletea majibu na ufumbuzi wa haki na mchanganuo uliokuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo hikma nyingine ni kwamba musayaratul ahdathi. Hikma ya pili kwamba Qur'an inaenda sambamba na matukio. Kuna nini kimetokea? Hii wasaluna kan kadha, jibu hilo, wasalu kitu kama hicho. Lakini pia kuna jambo jingine linaendana na mfano kama huo, na hiyo ni kwamba kufanya uwepesi wa kuihifadhi na wepesi wa kuidhibiti, kama inavyotamkwa kwenye Isra 106, Allah anasema wa Qur'anan faraqnahu, na Qur'ani tumeiteremsha kidogo kidogo, munajaman litaqra'ahu ala nnasi ala mukthin, ili uwasomee watu ala mukthin. Mukthi kwa Kiswahili kwa vituo, kidogo kidogo. Mwalimu aweza kuangalia makdira ya anawasomesha kama aya 3 5 5 6 6, lakini mwenendo huo wa mukthi ndio uliofanya taisir katika hifdhi. Akasema wanazzalnahu tanzila. Kutona hizi ni tatu. Kwanza, linuthabita bihi fuadak, ili moyo wako tuweze kujenga vizuri na kuimarisha. Lakini ya pili, musayaratul ahdathi wal waqa'i, kwenda sambamba. Musayara ni kwenda sambamba na yale matukio, ni pale aliposema hawakuletei hoja au ubishi au mjadala wowote, illa jiinaka bilhaqi wa ahsana tafsira. Lakini pia imeonyesha faida au hikma nyingine, litaqra'ahu ala nnasi ala mukthin, ili uweze kuwasomea watu kwa vituo kidogo kidogo. Uweze ukauliza, hiyo ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa Qur'ani haiteremki munajama mbele yako wewe na mimi, tayari juz 30 zipo. Kama hikma ndiyo ile, wewe unafanyaje? Hii ni baraka aliyotia Mwenyezi Mungu na taisiri katika Qur'ani. Iko 30, lakini mwalimu ataweka hiyo munajama yake, itapatikana tahqiqi ya kauli Llahi azza wa jalla, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kwa hiyo hikam ziko nyingi, lakini ningependa niwachie wenzangu nao wadadavue hizo nyingine.
Allah anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'ani hii tumeifanya ni nyepesi sana, nyepesi sana kujikumbusha ndani ya Qur'ani ama kujifunza. Fahal min muddakir, hivi yuko mtu ambaye mwenye kufahamu hilo au mwenye kutaka kujua hilo? Hii ndiyo Qur'ani ambayo ni manhaj alhayati, ni utaratibu wa maisha. Sheikh amezungumza, nadhani tumemsikia vizuri sana akitueleza baadhi ya zile sababu au hikma ambazo zimefanya Qur'ani ishushwe kidogo kidogo, munajjama katika lugha ya kitaalamu anasema munajjaman, yani kidogo kidogo. Amesema tatu za haraka haraka, sina haja kuzirudia. Nadhani wasikilizaji wa TV Africa TV mmesikiliza zile, na zote zina busara zake na hekima inaonekana. Matukio yakitokea inakuja jambo vile vile likitokea, na uwepesi wa kuihifadhi na kadhalika. Ni mambo muhimu sana ya kufuatilizia, lakini bado naamini bado kuna hekima nyingi tu. Sheikh ametaja baadhi, tutatumia kama dakika 5 hivi. Nadhani Sheikh Nasr ana nafasi ya kuweza kuongezea baadhi au miongoni mwa hekima ambazo zimefanya Qur'ani ishushwe kidogo kidogo. Tafadhali Sheikh Nasr.
Tuseme kwamba Qur'ani kama alivyotangulia kusema kaka yangu Sheikh Taha, kubwa kabisa ni ibada. Tujalie kwamba pasingekuwa na jambo lolote, lakini ndiyo Qur'ani mbele yetu sisi ilikuwa inatutosha, kwa sababu lengo kuu la mwanadamu kuja hapa duniani ni ibada. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Lengo kuu majini na watu hapa duniani, uwepo wetu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani hii kwa Muislamu ni ibada, unapoisoma hukosi thawabu nyingi sana. Sasa kufuatia maelezo aliyotangulia kusema ndugu yangu, tutagusia tu kwamba Qur'ani imeteremka kidogo kidogo. Malengo yako mengi kama matatu ambayo yamezungumzwa, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam imeteremka hii Qur'ani, ilikuwa kuna upinzani mkubwa. Kwa hiyo lengo pia ni kuweza kuonesha kwamba Qur'ani hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala sio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tunakuta hata katika matamko baadhi ya sura zimeanza kwa herufi fupi fupi. Tuna alif lam mim, herufi tatu hizo. Tuna qaf, kuna qaf, ha, ya, ain, swad, karibu herufi tano hizo. Hii kuonesha kwamba haya ni maneno ya Muumba, na wala mtu binafsi hana mchango huo. Kwa hiyo miongoni mwa hikma ambazo maulama wamezielezea kwamba kwa nini Qur'ani isiteremke mara moja kama vitabu vilivyotangulia, kuthibitisha kwamba ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala siyo maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile walivyokuwa wanadai. Pia miongoni mwa hikma za Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo, kuna mambo yanabadilika. Tunaelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka alikuwa katika kipindi tofauti. Nguvu kubwa alielekeza kupambana na washirikina. Alipokuja Madina, nguvu kubwa ilikuwa katika miamala mbalimbali ya kuwafahamisha watu dini pamoja na miamala ambayo ataamiliana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiwa Muislam na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo kuteremka kidogo kidogo kwa kuna maana nyingi sana. Kuna maswali yalijitokeza kipindi hicho, anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine hii miezi hii, uchomozaji wa mwezi leo, mara mwezi utakuwa kidogo, mara si utakwenda utakuwa mkubwa. Wasalunaka anil ahilla, mwezi kwa nini una mabadiliko haya? Jibu Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenyewe anatawalia. Lakini si hivyo tu, katika Uislamu kuna kitu kinaitwa nasikh wa mansukh. Kuna vitu vinakuwa vimekuja lakini vinabadilishwa tena, na mbadilishaji si mwingine isipokuwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Manansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha, hatubadilishi chochote katika muongozo wa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Qur'ani. Ataleta mfano wa hii Qur'ani au ataleta badala yake, itakuwa ima kubwa iliyokuja au ndogo. Haya yote anaachiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mwenyekiti, nukta hii kuizungumza ni safari ndefu, naomba niishie hapa.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Kabla hujaenda madrasa, mzee alikuombea dua. Na kule madrasa vipi? Hii dua ya mzee wetu ilikusaidia kupata urahisi ama pia na changamoto ulipatapata kidogo ambazo unaweza ukadhani kwamba labda zingekukatisha tamaa kuendelea na masomo?
Ukweli nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani dua ya mzee wangu ilikuwa ni makbuli, kwa sababu mzee wangu alikuwa na sikitiko sana akisema yeye mwenyewe kama yeye baba yake amefariki yeye akiwa na miaka 9.
No.
Alikuwa anasema kila siku anatuambia miaka 9. Kwa hiyo hakupata mtu wa kuweza kumsomesha na kumsaidia, bali tu alipoachwa kwa mwalimu fulani ndo akajitahidi na uyatima hivyo hivyo. Sasa alikuwa anapendelea sana yeye atoke katika familia yake mtu atakayeshika ile nafasi ambayo labda yeye kama angepata usaidizi angekuwa nayo yeye. Kwa hiyo ile dua ya mzee na mimi ilikuwa makubuli, kwa sababu nilikuwa mzuri sana katika usomaji madrasa, na sio toka hapo mpaka kuendelea tena. Nashukuru nilikuwa nakwenda vizuri tu, yani sikupata tabu sana kubwa sana uelewa.
Vizuri.
Muda mfupi ishaelewa, yani mwaka mmoja miezi 6 tayari nimeshafahamu. Naona vizuri tu Qur'ani, nasoma mpaka msafu wote mwaka mmoja tayari. Huo mwaka wa pili kwa ile kukazia maarifa tu, lakini nilikuwa na usomaji wa Qur'ani tu naweza nikasoma vizuri na sina matatizo Qur'ani. Kwa hiyo
Kwa dua ya mzee mpaka imekufikisha hapa sasa, umekuwa shekhe mkubwa, tunapata elimu zako nyingi.
Mungu amrehemu.
Na katika moja ya sifa Sheikh Ndauga, uko fasaha katika kufundisha. Yaani wewe ukitoa darsa msikitini, darasa sehemu yote, watu wanakuelewa kwa uzuri zaidi. Allah akuzidishie pia ile dua ya mzee wetu inafanya kazi.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Shekhe, katika kusoma kuna vitu katika matamshi nilizungumza na Shekhe Bane, kuna baadhi ya matamshi huenda anatupa shida katika kutamka. Mimi neno ambalo liko linanipa shida, saurhikuhu alam nakhluqukum, herufi maneno kama hayo.
Lam nakhluq.
Kwako ilikuwaje wewe?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, sikupata tabu sana katika matamshi, na isipokuwa tulikuwa tuna tabu sana na herufi ya dhad. Yaani mwalimu wetu huyo mzee, wazee wenyewe anasema kwamba yeye alikuwa sio bingwa sana katika herufi ya dhad. Kwa hiyo dhad mimi nimekuja kuifalau kutaka kufikia fikia, sio kwa mwalimu wangu mzee Zaidi bin Abdallah.
No.
Lakini herufi nyingine zote hizi Herufi hizi za kawaida zote yani mimi sikupata nazo tabu. Na yule mzee naye alikuwa ni mzuri katika, na ndio alikuwa ni mkali katika upande huo.
Kusoma.
Yeye hata kama anamsikiza huyu, lakini sikio yake ukikosea tu na fimbo yake ndefu anakuchapa fimbo yake, umekosea.
Anajua.
Alikuwa bingwa sana. Kwa hiyo mimi sikupata tabu sana, lakini nilipata tabu katika herufi ya dhad. Dhad ilinisumbua, lakini tatizo ilikuwa ni kwamba mwalimu wetu mwenyewe anasema wazee kwamba alikuwa yeye si bingwa sana wa kuifasihi ile dhad.
Dhad. Aha. Labda Shekhe, kwa kumalizia, vijana wengi sasa hivi kwenye kusoma Qur'ani unaonaje, wana jitihada kubwa au na wewe kwa jinsi mlivyoona zamani mlivyokuwa katika upande wa kusoma Qur'ani, jitihada zao ziko vipi, na pia unatupa ujumbe gani kwa mwezi huu wa Ramadhani katika kuipupia kuisoma Qur'ani?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kusema kweli hivi sasa naweza nikasema kuna baadhi ya vijana, yani katika hali ya ubaadhi ambao wanajitahidi, lakini wanaojitahidi hivi sasa ni wale ambao wanahifadhi Qur'ani kuhifadhi. Ni kundi ambalo si kubwa sana, lakini ni kubwa, linalohifadhi Qur'an ndio wanaojitahidi. Lakini katika usomaji wa Qur'ani wa kawaida, ukweli kuna udhaifu mkubwa hivi sasa katika usomaji wa Qur'ani na ujifunzaji na kujifunza Qur'an kuna udhaifu. Kuna sehemu kubwa sana vijana wengi sana hawasomi Qur'an, na tatizo kubwa sana naliona ni kwamba naweza mimi nikawalaumu wazazi. Wazazi wameweka kipaumbele sana mtoto katika udogo kuanza kumfundisha vitu ambavyo ni vingine, asianze na Qur'an. Hilo ni kosa kubwa sana, na ninahusia sana wazazi, mtoto bado mdogo, ulimi wake umekaa vizuri, kwanza afundishwe Qur'ani, falau kuisoma tu. Akishaisoma Qur'ani vizuri, ende akasome vitu vingine, bado hajachelewa. Kwa hiyo bado mimi nahisi kwamba katika kuisoma Qur'an bado kuna udhaifu kidogo, kwamba vijana wengi sana wamekuwa si wazuri sana katika usomaji wa Qur'an, na sababu kubwa ni hiyo, wanapenda lakini wazazi wanawaanzisha vitu ambavyo sivyo, wanakwenda kinyume na utaratibu ambao unatakiwa wa dini yetu na silka wazazi wetu waliotangulia huko nyuma.
Waanze kujifunza watoto alif b badala ya AB.
A B kwanza, na wakijifunza alifu b wakizielewa, hii A B inakuwa kwao ni rahisi kabisa.
Na rahisi.
Yaani huu ni uzoefu ambao wa ukweli kabisa, lakini watu tu wanadhania kwamba labda vile ndio mafanikio, kumbe sivyo, tunapoteza watoto.
Naam. Na mtazamaji, bila shaka tumefahamu na tumeijua historia ya Sheikh Abdallah Ndauga, na huu ujumbe wake wa mwisho ni ujumbe mzito sana, tuufanyie kazi. Bila shaka hili ambalo limeibuka vijana wengi kuwa wagumu wa kusoma Qur'ani litapotea, kwa sababu wao wana ushahidi wa kimazingira kabisa, wameishi hivyo na mambo yalikuwa mazuri katika masala ya kupata elimu. Endelea kutazama Africa TV. Mimi naitwa Muhammad. Kwaheri.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Nimesoma humu, ilipofika kule kuona hapa sasa unaweza ukachagua kwenda sharia au kadha au kadha, nikaona dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasaswa. Na halafu niliwahusia baadhi ya wenzangu, nikamwambia bwana, wewe soma balagha, soma hadithi, soma lugha. Soko la Waislamu watakuuliza ni mara chache sana, labda mtu awe darasani au, lakini kukupigia simu, Sheikh salamu alaikum, eti ile wakana Allahu ghafuran rahima, ile kana ndio nini, ni nadra sana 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 utakuza masuala ya sheria, na ndio maana huenda hata Shekhe Mbwana atakuja kuwa shuhuda, na wewe muhadithi, asilimia kubwa yenyewe mnaulizwa maswali yanayotaalakiana na fiqh na sheria. Kwa lugha nyingine, neno shekhe wewe utegemee tukuuliza mambo ya sheria, hatuangalii ulispecialize kitu gani huko ulikotoka. Kwa hiyo baada ya pale, kwa kweli kuna watu kadhaa niliwaraghibisha wasome sheria. Ama watu wa Tanga atathibitisha mwenyewe, asilimia kubwa wataalamu wetu wa Tanga kule, Allah warehemu. Kwanza Tanga ni sema kweli ni moja katika mikoa kwa Tanzania bara ni wa kipekee uliosheheni wanavyuoni toka enzi hizo, wanavyuoni hasa, sio wanavyuoni, wanavyuoni bimaana alkalima. Lakini bahati wewe ndio utajaza mbaya au nzuri, kumekuwa pia Kuna malumbano sana ya kimwamba mwamba, mtu unaweza kukasomagia kwamba hati ya irabu baihi, tia irabu ala alghurabu ala shajara, imekuwaje ala, anataka kuone umejua ala fili au harfu jari. Kwa hiyo kulizuka mapema mno ubishi ubishi wa lugha. Nadhani Sheikh Mbwana atathibitisha, huenda ndio iliyowatamanisha mtu akipata uchochoro wa kwenda kujazia, anajalizia mfuko wake wa lugha ili kukabiliana na soko la ushindani ambao huenda tumeuona Tanga. Kama si hivyo, wa in yaku ukhra, Sheikh atafafanua.
Mimi nadhani kwa nitajisemea mimi mwenyewe, siwezi kuwasemea wengine. Wanasema katika lugha ya Kiarabu katika wanasema kwamba al-insanu ibnul bi'a, kwamba mwanadamu ana nini, anaathirika na mazingira anakuwa nayo. Sasa si pale Tanga wakati sisi tunakuwa tuko wadogo vijana tunakuwa tunasoma na zile madrasa wakati huo ndio zimepamba moto, madrasa Tamta, Zaharau, alafu baadaye ikaja na Maawa pia vile vile. Kulikuwa na ushindani ule wa madrasa zile katika zile siku zinazoitwa Tamta Day, Zaharau Day, na wanashindana katika kutunga kasida zile za nini. Na kizuri zaidi ni kwamba Shamsia ile nini ile mtaala unaofundishwa pale umetungwa na shekhe mwenyewe. Vitabu karibu takriban vyote ametunga shekhe mwenyewe ambaye alikuwa akifundisha pale, na vitabu viko katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ilikuwa ni kitu ambacho kinapendwa na wanafunzi wengi, nikiwemo mimi mmoja wapo nilipenda. Na ile mashindano yale ya kwenye Tamta Day, Zaharau Day, kasida zile ambazo ni elimu ya arudhi ilikuwa ikitumika. Kwa hiyo mtu anaona kwamba kumbe kuna somo la arudhi, masomo ya lugha na nini. Kwa hiyo moja kwa moja tayari unaanza kuyapenda masomo. Kwa hiyo tulivyokwenda kusoma Madina, kukuta kwamba kile kitivo cha lugha kipo na yale masomo yote kule tunayoyapenda yako pale, moja kwa moja mimi nikapenda nikaingia kule. Kwa hiyo ilikuwa ni utashi wangu mimi binafsi na upenzi wangu mimi binafsi. Ama wengine siwezi kuwasemea kwa sababu sijui wao ilikuwa sababu zilikuwa zipi.
Je, Sheikh Mbwana, kwa maana haya ulishawahi kutunga kasida pale Tamta?
Wakati nataka kuanza ndio mimi nikaondoka, kwa hiyo sikuwahi kutunga zile kasida kipindi kile. Sikuwahi kutunga.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Wale waliokuwa wanafikiwa kwa mambo haya au waliokuwa wanapewa hizi aya au wanashushiwa hizi aya za Qur'ani, nao walikuwa na desturi zao, walikuwa ni watu wabishi, watu wenye kujua lugha, watu ambao wamebobea katika kuzungumza.
Kwa maana hiyo, sura ambazo zimeteremka Maka zilibeba makusudio yake mbalimbali kwa mujibu wa eneo lile la mji wa Maka.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husema.